Zero kilomita. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Jamani, mmefurahi au mjafurahi? Na mimi nikiwatazama usoni, nikiwatazama machoni, mmefurahi sana, mmeongeza siku za kuishi, mjipigie makofi. Ndugu wananchi, kama nilivyoongea mwanzoni, kazi ambayo nimefanya leo, nimekuja kuwaleteeni gari yenu wananchi wa kata hizi tano, kata ya Mtwango, Kichiwa, Igongolo, Ikuna na Ninga. Gari hili jipya kabisa mmepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa nimelikabidhi kwenu, ni mali yenu, mjivunie, mtembee kifua mbele. Rais anawapenda sana. Makofi mengi sana. Niwape habari njema, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa jimbo la Lupembe hana baya. Wananchi hoye! Wananchi hoye! Na kwa umati huu mliojitokeza, nitaendelea kumuomba tena vifaa vingi vya tiba, wataalamu wetu wa afya waongezeke, nyumba za waganga na ambulensi nyingine. Hapo vipi? Mama Samia oye! Mimi kazi yangu mmenituma kuwasemea. Kama rais asingependa asingeleta uongo kweli jamani. Nchi ni kubwa, angeweza kupeleka sehemu yoyote, si ndio? Lakini mbunge wenu mliyeniamini na rais ameniamini, ametupa gari mpya. Makofi mengi sana kwa mheshimiwa rais. La mwisho ni shukurani, Mheshimiwa mwenyekiti na mkurugenzi. Wananchi hawa inawezekana wengine hawajafanya mazoezi kwa mwaka mzima huu, leo wametembea zaidi ya kilomita 1. Makofi mengi sana kwenu. Kwa hiyo leo sio tu tumekabidhi gari, watu wamevuka mwaka kwa mazoezi ya kutembea. Makofi tena kwenu. Naamini msiamini, kama daktari wetu mkuu wa kituo hapa angetuambia mlichofanya leo mmeongeza umri wa kuishi, jipigieni makofi. Hapo vipi? Na mimi nawaombea heri, Mungu atusaidie wote tuingie mwaka mpya salama. Semeni amina, semeni amina. Ndugu zangu wananchi, nataka niwashukuru sana. Yale maandamano mliotembea ilikuwa ni kwa upendo wenu kwa viongozi wenu, asanteni sana. Nataka niwashukuru akina mama, niwashukuru akina baba, niwashukuru vijana, niwashukuru sana bodaboda. Wameamua kuacha biashara kabisa, wafanye maandamano kwa ajili ya Samia. Makofi tena kwao. Ndugu zangu wananchi, hii ndiyo maana ya serikali inayojali mambo ya watu. Ninachofurahi wananchi, mmemwelewa rais wenu, mmeielewa serikali yenu. Sawa sawa jamani. Nataka niwatakie heri, tutakiane heri ili mwakani tuendelee na mipango mingine mikubwa zaidi kwa ajili ya jimbo letu. Ndugu zangu wananchi, leo nimekuja hapa Mtwango kuwathibitishia kwamba yale ambao tulisema kwamba rais atatusaidia kupata ambulance ya wagonjwa kwa ukanda wa Usovi leo yametimia. Makofi sana kwa Mheshimiwa Rais. Nilikuja hapa nikawaeleza kwamba Mheshimiwa Rais alitoa ambulance moja moja kila halmashauri ambayo ilikuwa inakwenda kwa sisi, ikatolewa maelekezo kwamba iende kwenye hospitali ya halmashauri ambayo ni kubwa, ipo kule Matembo. Lakini mimi kama mbunge nafahamu kwamba hospitali ya halmashauri iko tarafa ya Lupembe.
Kwa nikaona kabisa watoto wangu wa ukanda wa Usovi hawatakuwa na gari ya wagonjwa kwa ukanda huu. Wana Mtwango hoye! Wana Usovi hoye! Kwa kama alivyoongea mheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri, nikamwambia siendi kukabidhi gari ya kule Lupembe mpaka tupate gari ya Usovi, na leo imekuja. Makofi mengi sana kwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametupendelea sana, ametufanya tuvuke mwaka 2024 tukitembea kifua mbele, akiwa ametukumbuka kwenye afya zetu. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.